Endarasha ni kwamba Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa amesema Wizara ya Afya imeweka mikakati inayofaa kutoa huduma za afya ya akili kwa familia za wanafunzi walioathirika na mkasa wa moto katika shule ya Endarasha, kaunti ya Nyeri. Akihutubu kutoka hospitali ya rufaa ya Kenyatta, Waziri Barasa amesema hospitali hiyo ina uwezo wa kushughulikia mikasa na matukio ya dharura. Wakati huo huo, viongozi kadhaa akiwemo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wametoa risala za rambirambi kwa familia zilizoathiriwa.
Katibu wa maswala ya afya Daktari Deborah Barasa amewasilisha ujumbe wake wa rambirambi kwa familia za walioathirika na tukio la moto uliotokea jana usiku katika chuo cha Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri. Alipomtembelea mmoja wa majeruhi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, Barasa amesema Wizara ya Afya iko tayari na ina vifaa vinavyohitajika kushughulikia hali hiyo.
It is indeed a sad day for Kenyans. We've lost our children, and my deepest condolences goes to the family of these children. I have been assured by the Kenyatta National Hospital management that the facility is up to the task and ready to manage any cases.
Kati ya watu 14 waliojeruhiwa kwenye tukio hilo la moto, 11 wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku watatu waliosaliwa wakiwa bado wanapokea matibabu. Wawili wako katika hospitali ya Kenyatta ya Othaya Nyeri, huku mtu mmoja akipokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta jijini Nairobi.
Is a 12-year-old boy who suffered a significant degree of burns that we estimated 70%. The burns are both external and the patient also inhaled a lot of smoke, which is another hazard.
Mkasa wa moto wa Hillside Endarasha Academy sio tukio la kwanza la moto kushuhudiwa nchini. Mkasa sawia ulishuhudiwa shule ya Kyanguli mwaka wa 2001 ambapo zaidi ya wanafunzi 60 walifariki. Serikali iliweka mikakati na kanuni za kukabiliana na visa vya moto shuleni.
Having identified schools as one of the stressor points, then this is an area that we are zeroing in so that we can be able to come up with specific packages just to be able to support these students even as they go about their day-to-day activities.
Chebet Birir, KTN News.